Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem.
Watu 14 wamethibitishwa kufariki dunia baada ya basi la Chuo Kikuu cha Pwani kugongana na matatu kule Naivasha. Ajali hiyo imetokea katika eneo la Kayole, Naivasha, kaunti ya Nakuru, katika barabara kuu ya Naivasha kuelekea Nakuru. Ajali hiyo inadaiwa kutokea baada ya basi la Chuo Kikuu cha Pwani kugonga matatu ya abiria 14. Waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali mbalimbali eneo hilo wanakoendelea kupokea matibabu. Hawa hapa ni baadhi ya walioshuhudia ajali hiyo.
Gari yenyewe hiyo basi ya shule ika lose control, ika brake, ndio ilikuwa na shida na breki. Sasa ndio dalili yake tu yenyewe ilikuwa inaonekana hiyo, ikakosa kuwa na control vizuri, ikakuja ikagonga Nissan.
Tumetolewa kwa nyumba na ambaye tumesikia mrurumo mkali sana, ambaye tumesemesana hiyo ni gari ambayo inaweza kuwa imeanguka, tukakimbia. Wakati tulipofika mahali hapa tumekuta ni kweli gari basi na Nissan ambayo ilikuwa inatoka eneo ya Nairobi ikielekea pande ya Nakuru, ikafurahi juu, ikakuja ikaanguka kwa mtaro, ikaumiza watu karibu wote. Wale ambao wameokolewa wamepelekwa hospitali na ambulance ya haraka haraka.
Kama hauja subscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.